To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so
Watoto wako hawa, mfalme wa falme, ambao umewaita kwa majina yao wakaitika mahali mahali. Hawakutazama hali ya hewa, hawakutazama mazingira waliotokea, hawakutazama vizuizi vya mvua, bali wakatazama nguvu ya msalaba, wakatazama damu yako Yesu Kristo ambayo ulitutoa pale msalabani, ukafa kwa ajili ya maisha ya kila mmoja wetu. Hukuangalia mazingira, hukuangalia ratiba za wale ambao walikuwa wanakusurubisha, bali ulisimama kwenye kusudi lile ambalo Baba wa mbinguni alikutuma hapa duniani. Jehova Mungu wa ajabu, nami naendelea kuwakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako. Tazama Jehova Mungu mfalme wa falme, namna ambavyo wameacha vyote, hawakutazama vizuizi ambavyo Mungu vilikuwa mbele ya maisha yao, bali wakakukimbilia wewe. Jehova, nenda kawahudumie sasa, maana wako na utayari wa kuhudumiwa na wewe. Damu yako Jehova Mungu wa ajabu ikawafunike na kuwavusha hata pale ambapo akili za kibinadamu zimefika kikomo, lakini damu yako Jehova Mungu wa ajabu inakwenda kuwavusha. Maana Mungu mfalme wa falme, umesema kwa kupitia kinywa cha Yesu Kristo ya kwamba mtu akimtumikia Yesu, Baba utamheshimu. Tunaidai heshima ya watoto wako hawa, tunaidai heshima ya watoto wako hawa, ili Mungu mfalme wa falme, vile walivyoingia wasitoke walivyoingia, wakatoke kivinginevyo, wakatoke kivinginevyo kwa nguvu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaualika uwepo wako na nguvu yako ikatande katikati ya hema hii, ikatande katikati ya watumishi wako hawa mahali mahali, mfalme wa falme, hata wale wanaosikiliza kwa namna ya vyombo vile vya habari. Jehova Mungu wa ajabu, tunaituma damu yako na roho ya usikivu ikapate kuwapata pale walipo, ili kila ambacho umetamani wakisikilize na kikawavushe kwa asubuhi ya leo, wakakipate sawasawa na mapenzi yako, na tulione jina lako Mungu likipata kuinuliwa. Tunaipandisha bendera ya ushindi, bendera ya damu yako Yesu Kristo, ili mfalme wa falme ikaendelee kupeperuka kwenye maisha ya watoto wako hawa. Anza nasi Mungu ibada hii na ukamalize nasi mfalme wa falme kwa Utatu Mtakatifu, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu aliye kwa bei, nimekuwa nimekombolewa na Yesu aliye kwa bei, nimekuwa kombolewa, nakombolewa, kombolewa, hey, kombolewa, kombolewa, nakombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi ya ushindi. Piga makofi kwa ajili ya huyo aliyetukomboa pale Goligota.
Amen, amen, amen. Asante praise team, naomba tuchukue nafasi zetu tukae sasa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kwa moyo wa ukunjufu kabisa kuendelea kumshangaa Mungu juu yenu. Kwa hali ya hewa, mvua haijatulia, muda wote inanyesha, lakini hamkutazama mvua, hamkutazama mazingira, bali mkamtazama huyu Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi ya ushindi na umwambie Yesu asante kwa nafasi ambayo amekupa asubuhi hii ya leo. Hebu mshike jirani yako, mwambie huu ni ushindi. Mwambie tena huu ni ushindi. Piga makofi kwa Yesu ya shangwe. Yes. Najua wakati nakuja nikadhani nikafika hapa nitayakuta mabenchi, lakini watu mmejaa. Hakika huu ni utukufu kwa Yesu. Amen. Amen. Basi naomba leo tuna mwalimu na mchungaji Makundi kutoka usharika ule wa Kimara B. Ndiye Mungu amempa nafasi na kibali kwa ajili ya neno la uzima kwa siku hii ya leo. Basi naomba nimkaribishe mchungaji Makundi kwa ajili ya neno kwa asubuhi ya leo. Hebu mpigie Yesu kwa ajili ya ushindi huu ambao Mungu ametupa tena kwa kupitia mchungaji.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana ambaye amenipa tena nafasi na kibali kwa majira haya niweze tena kusimama na kusema nanyi asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa sana. Nimshukuru pia mchungaji, mwinjilisti pamoja na uongozi mzima kwa kunikaribisha tena kuja kusema nanyi katika juma hili. Bwana asifiwe. Ni na ujumbe ambao nitakuwa napita nao kwenye kipindi cha asubuhi na jioni, morning glory pamoja na evening, tutakuwa pamoja. Na ni vizuri ukafuatilia vipindi vyote viwili ili uweze kupata kile ambacho nitakuwa nimekiachilia mahali hapa. Bwana apewe sifa sana. Hebu naomba tuombe. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, saa imefika Jehova, tukuze mwana wako katikati ya watu wako, maana e Mungu tuna shauku na kiu ya kula na kunywa madhabahuni mwako. Sante kwa ajili ya yule anayetufuatilia kwa njia ya redio, sante kwa ajili ya wanaotufuatilia kwa njia mbalimbali za mtandao. Roho Mtakatifu, tupe kujenga daraja na kuunganika ili tuweze kutembea pamoja kwa majira haya ya juma hili bila kujali mazingira tulio nayo. Wema wako ni mkuu na wa ajabu maishani mwetu. Katika damu ya mwana-kondoo tunaomba tukiamini, amen. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mathayo mlango wa 3 mstari ule wa 10, na nitasoma pia kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 15 mstari ule wa 16. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 10, maandiko yanasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Angalia vizuri huu mstari, anasema na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina. Ile kusema mashina maana yake ni mengi, sio shina. Shina lingekuwa ni moja. Anasema ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari ule wa 16, maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana apewe sifa sana. Somo hili nimelipa kichwa kidogo sana. Unaweza kutumia kichwa hiki katika kujifunza, mzalie Mungu matunda yafaayo. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia vizuri haya maandiko, ni somo ambalo nilijifunza mwaka jana mwezi wa 12 nikiwa kwenye maombi. Ndio maana nikasema ili unielewe lazima unifuatilie sana kwa wiki nzima. Na nilipojifunza somo hili nilikwenda mkoani Kilimanjaro, nyumbani kwetu kijijini, kwenye maombi ya kuombea huduma za mwaka huu na mambo mbalimbali. Na nyumbani kwetu kuna mti mdogo una vimatunda vidogo vidogo. Kule tunapenda kuviita vitunda. Sasa na mtoto wangu alikuwa kila siku ananisumbua, ananiambia, baba nenda kanichumie matunda. Na mimi nilipokuwa nikienda kuchuma yale matunda, naona tunda ni lizuri kabisa kwa sura ya nje. Napolifikisha nyumbani na kulipasua, ndani ninakuta lina wadudu. Nje nilichagua nikiona ni tunda zuri kabisa, halina shida kabisa. Lakini ninapokwenda nyumbani na kulipasua ndani, ninakuta lina wadudu. Nikaanza kujiuliza na kujifundisha taratibu, Mungu anakusudia nini katika jambo hili? Maana kwangu mimi kila kitu ninachokiona ni mahubiri tosha. Kwangu mimi nikiona jani linaanguka kutoka kwenye mti ni mahubiri. Yesu ananihubiria, najifunza, najiuliza kwa nini yapo mengi? Kwa nini hili limeanguka kwa majira haya na mengine yamebaki mtini? Kwa nini? Ndipo Mungu alipoanza kunifundisha kwa habari ya somo hili ambalo nitatembea nalo kwa wiki nzima mahali hapa, ya kwamba shoka limekwisha kuwekwa ndani ya mashinani. Nenda vizuri kwenye maandiko, yanasema lakini mti usiozaa matunda mazuri unakatwa. Manake mti unaweza kuzaa matunda mazuri, lakini pia unaweza kuzaa matunda mabaya. Na ukienda kwenye ile Injili ya Yohana anasema si ninyi mlionichagua, bali mimi naliwachagua ninyi, nikawaweka ili muzae matunda. Lakini si tu kuzaa, na matunda yenu yapate kukaa. Mti unaweza ukazaa matunda na matunda yasikae. Pale usharikani kwangu kuna mwembe, nilijifunza hilo somo mwaka jana na sikuelewa mpaka nilipoanza kupata ufunuo ndo nikaelewa kitu gani ambacho Mungu ananifundisha kwenye maisha, na ninatamani wiki hii kikusaidie ili uzae matunda, na si matunda tu, tena yawe matunda mazuri, na si matunda mazuri tu, yawe matunda yanayokaa. Bwana apewe sifa sana. Ule mti ulikuwa ni mti wa mwembe, na mwaka jana wakati maembe yanaweka maua, uliweka maua mengi sana. Na mimi nilifika mahali nikawaambia watu kwamba mwaka huu inawezekana tukala maembe ya kutosha, maana mti umeweka maua mengi ya kutosha. Maua yakapuputika, kukabaki viembe vidogo vidogo vingi sana. Ghafla ndani ya siku mbili tatu nikaja kuangalia, nikakuta vile viembe vidogo navyo vyote vimepuputika, Yamebaki, yani ukihesabu viembe mle mtini havifiki hata 12. Na hata yale yaliyobaki hayakuweza kukaa mpaka mwisho. Yaliyokaa mpaka mwisho ni machache sana. Ndipo Mungu akanipa hili somo ambalo natamani likusaidie, kwamba kuna mti ambao unazaa matunda lakini matunda yake sio mazuri. Lakini kuna mti ambao unazaa matunda lakini yale matunda hayakai. Roho ya mauti, premature death, inavamia na vile vitu havikai. Kuna mtu kwenye maisha yake Mungu ameachilia vitu ndani yake vya kutosha kabisa, lakini vile vitu havikai. Kila ukijaribu kupambana kwenye maombi, Mungu anakupa ufunuo kabisa. Ni mti ambao umepewa matunda ya kutosha kabisa. Ukiwa mwenyewe unatafakari kabisa, unaweka mipango mikubwa kabisa, ni matunda ambayo unategemea ni yazae. Tena wakati mwingine unaweka nadhiri, unasema Bwana wa majeshi, ukinifanikisha katika hili ambalo tayari ndani yako umeliona kwamba unaweza kufika, lakini ghafla haufiki. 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 Unatamani ndani yako kufanya kitu ambacho kina faida, lakini ghafla ukianza kile kitu lazima waingie wadudu ndani watafune. Lazima. Kuna watu wakipata mshahara, yani akipokea mshahara leo, wadudu wameingia tayari kabisa. Yani kuna mtu matatizo yanaibuka mshahara ukiingia. Yaani ukishaingia mshahara ndo kuna matatizo, matatizo, matatizo. Huyu kaumwa, huyu kapata ajali, huyu sijui kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Mshahara ukiisha na matatizo yanakwambia po, yanasimama. Yanakusubiria tena mwisho wa mwezi. Unazaa matunda lakini yale matunda hayakai. Na Mungu wetu ni Mungu anayekufundisha kupata faida wala si kupata hasara. Wadudu wanaingia, wanaanza kupekenya matunda kidogo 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 kidogo. Kuna watu wana biashara, lakini angalia, mmoja nilikutana naye akaniambia ni mimi nafanya tu ili nisionekane kwamba nipo nyumbani. Yaani kuna mtu anaamka tu ili mradi tu aonekane, sasa hata nikibaki nyumbani ni kero. Bora tu niende nikabangaize liwalo na lifanyeje na liwe. Ni mti ambao unauona una matunda, lakini mule ndani kuna wadudu wa kila aina wanaotafuna hayo matunda kabisa. Nilishangaa sana, kwa nini kila nikichuma tunda ndani lina wadudu? Kuna watu kila anachokianzisha hakiwezi kufika mbali. Mmoja akaniambia, mchungaji, nafanya nini duniani? Nikamwambia kwa nini? Mimi kwa macho ya nje naona kama huyu mtu ana mafanikio. Ukiangalia nyumbani kwake unaona kabisa huyu mtu ni mtu ambaye ana mafanikio, kapiga hatua. Lakini akaniambia, hivi mchungaji, mimi nafanya nini huku duniani? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia naona kila kitu kwangu kimeharibika. Kimeharibika. Akaniambia ninafanya kazi pale ofisini, mshahara wangu wote unaishia kwenye kulipa mkopo. Na mkopo wa benki, na mkopo wa SACCOS, nalipwa mshahara mkubwa. Mshahara wake ni mkubwa, sio chini ya milioni 5 kwa mwezi, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Anambia nilikwenda nikakopa hela, nikanunua Scania semi-trailer, ikapakia mzigo mara ya kwanza ikaenda Kongo. Ilipofika Kongo ikapata ajali. Yaani ni gari mpya imeenda Kongo, ilipofika Kongo ikapata ajali, ikaisha kabisa ile gari.
Alafu nikamuuliza, kwani ilikuwa ina bima? Akasema bima ilikuwa nayo, lakini bima inalinda ukiwa ndani ya mipaka ya nchi yetu. Gari ikienda kupata ajali nje ya mipaka ya Tanzania ni bure, bima wahusiki na kulipa. Ningetakiwa na kule nako nikatie huko. Akanambia nilikuwa na biashara zangu mahali ambapo nilikuwa nimewekeza, lile eneo maji yamekuja yakasomba yakaondoka na kila kitu na nyumba zote na kila kitu zikaenda na maji. Si kwamba huyu mtu hakuzaa, alizaa matunda, lakini matunda yasiyokaa. Na ndio kazi ya shetani kuhakikisha ya kwamba watu wanazaa matunda. Anaweza akakuacha kabisa. Jiulize, wakati unapiga hesabu ya kuanzisha mradi fulani, yani unaona njia nyeupe kabisa, unapewa mafunuo na maono ya kuona kabisa hapa nitafanya na nitafanikiwa, hapa nitapita na nitasonga mbele. Lakini angalia unavyoanza kile kitu, wadudu wanaingia taratibu, wanaanza kutafuna. Kwa nje watu wanaweza kazani umebarikiwa, lakini angalia ndani vinavyotoka ndani kwako. Ndio maana ni rahisi sana kuona watu waliofanikiwa wamejipiga risasi. Si mlisikia hii habari ya wiki hii tu? Tajiri mwenye mabasi fulani hapa amejipiga risasi. Unajiuliza kwa nini? Amefika mahali akaona hata maisha kwangu si kitu. Lakini Yesu anakusudia uzae matunda. Maandiko yanasema kila mtu usiozaa matunda mazuri wakatwa. Yesu anakusudia uzae matunda mazuri. Lakini si matunda tu mazuri, maandiko yanasema na matunda yenu yapate kukaa. Ukifanya kazi, kusudi la Yesu ni kuona mshahara wako unakaa. Ukifanya biashara, kusudi la Yesu ni kuona unapata faida kwenye biashara. Yaani Mungu hakukuumba wewe ili uje upate hasara nchini. Kwa Mungu hakuna kitu kinachoitwa hasara. Yaani ukuzaliwa ili uje uzalishe hasara. Hiyo kwa Mungu haipo. Maana maandiko yanasema najua mawazo ni waziao nyinyi watu. Tena ni mawazo mazuri kabisa, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kuwapa faida nyakati zenu za mwisho. Mungu anawaza upate faida wala si upate hasara. Kwa hiyo kama Mungu amekupa eneo, tutashughulika nalo kwa hatua ya moja baada ya nyingine. Hayo matunda tutayagusa kwa siku 7 ili kwenye biashara, kazini kwako uweze kuzaa matunda ambayo yanakaa. Na si tu matunda yanayokaa, maandiko yanasema matunda mazuri. Na si tu mazuri, matunda yenye faida. Bwana apewe sifa sana. Haleluya kanisa. Watu wengi wana hiyo hali ya vitu vinazaliwa vinakufa, vitu vinazaliwa vinakufa. Fremu hiyo hiyo ambayo unaifunga wewe, mwenzako anakuja anafungua na anafanya biashara, anafanikiwa. Kazi hiyo hiyo ambayo unaikataa wewe, mwenzako anakuja anafanya na anapata faida. Mimi namfahamu mtu mmoja, yeye anauza karanga zile za kutembeza hivi. Unafahamu karanga za kutembeza hivi? Anauza karanga miaka yake yote. Amenunua kiwanja, amejenga, anasomesha watoto wake, ana maisha ya kawaida. Kwa kitu kile kile kidogo anachokipata, anafanya vitu vyote hivyo. Lakini nawafahamu watu ni madaktari, ni maprofesa, hawana hata kiwanja cha uongo hapa mjini, wanakaa kwenye nyumba za kota za serikali, wapo. Wala hawafikiri kabisa. Mmoja ilibidi tutumie nguvu tumwambie sasa tumnyang'anye kadi yake ya benki, ATM yake. Kwa lazima, kwenye kikao, kwa lazima tumnyang'anye. Au ambia mama wewe kamata, wewe utasimamia ujenzi.
Wewe mzee, posho zako zote, wewe si daktari, unaenda na huku na huku, ukishatoka Muhimbili unaenda na hospitali nyingine na nyingine na nyingine. Hizo nyingine pandisha nazo mlima, shusha nazo mabonde, huu mshahara unaenda kwenye nyumba. Na akamwambia mke wake, kwa kuwa umeshaupata mshahara, tusisumbuane, usiniulize kitu kingine, nimekuachia. Mama yule akasimamia mshahara, akajenga Kimara huko, akajenga nyumba nzuri kabisa, wakahamia kwenye nyumba. Haikuchukua miaka 4, yule baba akapata tatizo la uvimbe kwenye kichwa, akapelekwa India, akafariki. Fikiria, isingechukuliwa hatua ya kudhibiti yale matunda yasiharibike, nini kingetokea? Angeondoka alafu amwache mke hana mahali pa kujishika, na ile nyumba aliyopewa manake angepewa mtu mwingine, manake mwajiriwa ni yeye, sio familia yake. Alikuwa anazaa matunda, lakini si matunda mazuri. Hata kama kwa macho yanaonekana ni matunda mazuri, lakini ndani alikuwa na wadudu. Kuna vitu ulivyonavyo kwa macho vinaonekana vizuri, lakini angalia vinavyozalisha. Unaweza ukaenda ukamwona mtu anasema sasa huyu mtu anafanya hii biashara na duka kubwa limejaa, lakini nenda kamuulize machungu anayopitia kwenye hiyo biashara. Anazaa matunda lakini ndani kuna wadudu. Anazaa matunda lakini hayakai. Mshahara ule ule mama alijenga nao nyumba ndani ya mwaka mmoja, nyumba ikasimama, watu wakahamia. Lakini ulipokuwa kwenye mfuko wa mzee ulikuwa ukai. Anazaa matunda lakini hayakai. Na Mungu anataka tuzae matunda, lakini si tu tuzae matunda, bali tuzae matunda yanayokaa. Bwana apewe sifa sana. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, Mungu akupe kuzaa matunda mazuri, wala sio matunda mazuri tu, bali akupe kuzaa matunda yanayokaa. Hata kama utapata kipato chako cha siku ya leo, Mungu aweze kuzuia kwenye mifuko yako kiweze kukaa. Ukifanya biashara, Mungu aweke hela inayokaa, akuepushe na roho za chuma ulete na kila aina ya roho ya yule alaye. Na shetani atakapokukaribia, mkono wa Bwana uwe pamoja naye. Maana maandiko yanasema damu yake Yesu Kristo ni damu ya mjumbe wa agano jipya, tena ni damu ya kunyunyiza. Inanena mema kwenye biashara yako, inanena mema kazini kwako, inanena mema kwenye uchumi wako. Usizae tena vitu vinavyokufa, bali Mungu akupe kuzaa vitu ambavyo vinaishi, tena vinakaa na vikuletee faida kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Ndilo kitu ambacho tutatembea nacho kwa wiki hii. Tutafute, tutakuwa na maombi ya kila kitu ambacho adui amekipanda ili kile na kuharibu, Mungu akakutane nacho. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba usimame. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa,
Kila saa mwaminifu Bwana, kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa mwaminifu, oh, kila siku,
kila siku,
kila saa mwaminifu, oh, every day, every hour, you are faithful, oh Lord. Every day and every hour, you are faithful, oh Lord. Kila siku, saa mwaminifu. Oh,
Bwana Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya mama huyo, sante kwa ajili ya baba huyo, sante kwa ajili ya kijana huyo wa kike na wa kiume. Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, maadamu wameacha vitanda vyao wamekuja, e Bwana, nyumbani mwako. Wengine wanatusikiliza kwa njia ya redio, wengine wanatusikiliza na kututazama kwa njia ya mitandao mbalimbali. E Mungu mwaminifu, Mungu uliye hai, wanatamani kukuzalia matunda mazuri, lakini si matunda mazuri tu e Bwana, na matunda yao yapate kukaa. Nami asubuhi ya leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watoto wako e Mungu kapate kuwapa matunda mazuri, wakapate kuzaa matunda yenye faida, na si tu kuzaa e Bwana, na matunda yao yapate kukaa. Ninawafunika kwa damu ya Yesu watakapotoka hapa e Bwana, kuelekea katika makazi yao, wengine kwenye biashara zao, wengine wapo kwenye magari wanatufuatilia, wengine wapo kwenye njia za mitandao wanatufuatilia. Neema yako e Bwana inapita kila mahali, damu yako Yesu isiyozuilika inapita kila mahali. Saidia e Bwana, saidia e Bwana, saidia baba yule e Bwana, saidie mama yule e Bwana, ili matunda anayoyazaa e Bwana yakapate kuwa matunda mazuri, wala sio mazuri tu e Bwana, bali yawe matunda yanayokaa. Maana Bwana asubuhi ya leo umewachagua tena ukawapanda kama mti ili waweze kukuzalia matunda yaliyo mazuri. Nami nawafunika katika wingu lako kama vile kuku anavyofunika vifaranga wake. Roho Mtakatifu wafunike watumishi wako. Neema yako e Bwana ipitayo akili zetu, ipitayo fahamu zetu, ipate kuwafunika watoto wako, na ule uwepo wako na lile wingu lako Roho Mtakatifu litembee pamoja nao. Waepushie majanga mbalimbali, waepushie ajali za adui, waepushie kila aina ya hatari za yule mwovu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana mwaminifu, maana neema yako ni kuu mno, tena neema yako inawatosha. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amen. Mungu wa amani, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akubariki na kukulinda tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shangilie Bwana Yesu.
maji hayo na damu yaliyotoka humo hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Maji hayo
Amen.
na damu toka humo.
Unisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo naona kuna kuvuka kwenye maisha yetu. Amen. Kuna kuvuka kwenye maisha yetu. Nashukuru Mungu ambaye ameachilia somo hili la ajabu kwenye maisha yetu. Lakini angalia hali ya hewa. Hebu mwambie sadaka ya kwanza ni wewe kuwepo mahali hapa. Hebu ichukue sadaka imwambie Mungu, walio wengi wameshindwa, kwa nini amekuteua wewe? Ujiulize hilo neno. Mwambie Mungu, kuna kusudi kwenye maisha yangu kwa siku ya leo. Hali hii iliyopo, kuna kitu Mungu anataka kukuvusha. Tazama kulia na kushoto, ukitazama yako mabenchi, kuna kusudi. Kuna kusudi asubuhi ya leo. Hebu beba sadaka yako. Karabasa ndorobosa. Isemee, kuna kusudi asubuhi ya leo. Sema neno na sadaka hiyo.
Maana kati ya mahali ambapo shetani anapagombania na Mungu anapagombania ni sadaka. Roho Mtakatifu, hawa ni watoto wako, wamebeba sadaka. Kuna kuvuka, kuna uvuko, kuna uvuko, kuna kuvuka. Roho Mtakatifu usiwaache. Kuna kuvuka, kuna kuvuka kwa damu ya Yesu. Ipo nguvu ya msalaba, itembee nanyi kwenye kazi, itembee nanyi kwenye biashara, ikatembee nanyi kwenye ofisi zenu, mkazae matunda yaliyo mema sawasawa na neno la Bwana. Amen. Enendeni kwa amani ya Kristo.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Maji hayo oh, yaliyotoka bavuni mwako oh, yakanisafishe, unisafi leo, unifanya oh, maji hayo, maji yaliyotoka bavuni mwako, maji yakanisafishe, unisafie, unifanye.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises.